Yaani shoga yangu. Unajua mpaka nakuonea huruma.
Kwa nini unasema hivyo? Na kwa nini unanionea huruma?
Dada yangu na kaka yako. Ukija na kuondoka wanavyokusema. Yaani shoga yangu wanakunyambua kuanzia huu nywele ulionao mpaka huo ukucha. Unajua wanakusema? Mpaka najiuliza huyu kaka yako ni ndugu kweli, ndugu yako kweli kabisa, ndugu yako kabisa kabisa kabisa. Maana sio kwa kukusema huko wanavyokusema, sio kwa kukunyambua huko wanavyokunyambua. Wewe.
Kwa nini waniseme? Na yule ni kakaangu, hawezi kunisema kiasi hicho. Ni kakaangu yule, hata iweje.
Yaani hawapendi maendeleo yako hata kidogo. Wanaona kwamba wewe umebenzi sana kwa mwanaume wako kuliko hapa kwako. Wakati mimi nikiangalia mbona unawasaidia tu. Yaani mimi nimeumia mpaka nimeshindwa kuvumilia, sikufichi dada yangu. Nimeshindwa, yani kila nikivumilia, bora nikwambie leo hii nimeamua nikwambie. Kaa nao kimakini, dada yangu mwenyewe, kaka yako, sio watu wazuri. Yaani ishi nao kimakini, jua vya kuishi nao, la sivyo utajikuta unateketea kwenye moto ambao hata hujui umeanzaje kuwaka.
Wewe, mbona wakiwa na shida mimi nawasaidia?
Sio kila anayecheka na wewe usoni ni anakupenda. Anacheka na wewe usoni mzuri usoni, moyoni ana lake ndugu yangu. Hawa watu si watu kwako.
Sawa, mimi nimekusikia. Nitafanyia kazi ujumbe wako.
Ndio hivyo, kama utanielewa sawa. Hujanielewa ukiniacha hapa kwenye mkeka, haya.
Ndugu yangu, tunakunywa tu hapa lakini sipo sawa kiakili. Nina changamoto sana kwenye familia yangu. Mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Na nina jambo ambalo linanisumbua kichwa changu. Nimekuwa nikijitoa mara kwa mara kwa ndugu zangu. Nimekuwa mtu ambaye najitoa ndugu zangu wakiwa na shida. Lakini ikitokea mimi nimeshikwa na shida nikiomba msaada huwa sipati msaada kama mimi ninavyowapa wenzangu. Hili jambo linaniumiza sana. Wakati mwingine naumia na najuta mpaka nahisi bora tu ningekufa kuliko kuwa na ndugu ambao hawana msaada napokuwa na shida. Naumia sana.
Pole sana. Pole. Katika hii dunia kuna watu hawataki kuona mtu mwingine anafanikiwa. Hawataki waone mtu mwingine anaishi kwa amani. Yaani wao wameumbwa kuona mtu mwingine anateseka tu. Ila kumbuka Mungu yupo na ndio mtoaji wa mwisho. Inawezekana leo wanafanya visa ili usifanikiwe, ila wanasahau kuwa Mungu yupo. Na ndio tumaini letu kwa kila mtu. Hata Yusufu alifanyiwa ubaya na ndugu zake wa damu, ila mwisho wa siku akaja kuwa waziri mkuu. Ndugu zetu wengi wanasubiri kuona tumefulia hapa mjini, ila siku akikwama wao ndio wa kwanza kuja kutuomba msaada. Da, pole, wala usichukie. Kitu cha umuhimu tu, jifunze kutomcheka wala kufurahia mwenzako anapopitia wakati mgumu. Linalowezekana kumtokea binadamu wenzio na wewe linaweza kukutokea muda wowote. Maisha ni fumbo. Ukimcheka kilema wakati kesho hujui na kufuru. Ukifurahia mwenzako kaachika, kufukuzwa kazi, kufungwa, kuachwa, ni sawa na kushangaa maji kufuata mkondo wake. Dada yangu, usifurahie anguko la mwenzako, yawezekana dakika za anguko lako liko njiani. Omba Mungu akuepushe na kila baya, ila usifikiri yale yanayopata wengine na wewe hayawezi kukufikia. We are human, anything can happen. Wangapi walikuwa na kazi nzuri na pesa za kutosha, leo hawaangaliki mara mbili. Maisha ni fumbo, wala usichukie ndugu zako kuchukia mafanikio yako.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.